Biwi la simanzi limetanda mtaani Kabati, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, baada ya mwili wa mwanamume wa miaka 56 kupatikana ukiwa umefukiwa kwa kinyesi cha ng'ombe bomani mwake. Mwili ulipatikana na majeraha kichwani. Kiini cha kifo cha mauaji ya Kinyua Macharia hakijabainika, japo inadaiwa huenda aliuawa na mfanyikazi wake wa nyumbani.
Tulikuja nikakuja nikaitwa ni sister yangu. Akaniambia niamke, nikamuuliza ni kuko na umbaya, akaniambia yeye kuko na umbaya kwa sababu bwana yangu haonekani.
Nao wenyeji wa kijiji cha Bulovi, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wamesalia vinywa wazi baada ya kudaiwa ng'ombe alitaga yai badala ya kuzaa ndama. David Mateche, mmiliki wa ng'ombe huyo, anasema ng'ombe wake ambaye alikuwa mjamzito wa mwezi mmoja alianza kuonyesha dalili za kuzaa kabla ya kutoa yai, tukio alilolihusisha na mazingaombwe. Mahakama ya juu huko Kabarnet imetoa uamuzi wa kufukuliwa kwa mwili uliozikwa katika ardhi inayosemekana kuwa ya shule ya upili ya Koroto iliyoko Baringo Kaskazini. Usimamizi wa shule uliwasilisha kesi kotini dhidi ya familia ya marehemu ikitaka mwili huu ufukuliwe na kuzikwa kwengineko kwa madai kuwa ulitatiza masomo ya wanafunzi.
Purpose of today's attendance was to get a ruling on an application that we had filed seeking the removal of the deceased body from the school compound.
Huko Kisumu, familia moja eneo la Ogango iko katika njia panda baada ya mwanao wa kidato cha kwanza kutoweka miezi mitatu iliyopita asijulikane aliko. Kevin Machuki, mwanafunzi wa shule ya Nyaisa Manga SDA, anadaiwa kutoweka siku chache baada ya kufika shuleni wakati shule zilipofunguliwa.
We expected huyu kijana ako shule, but tukamngoja hii time yenye wamefunga hakukuja nyumbani. Ndio sasa wazazi wakasimama juu wakaenda kuuliza mbona mtoto hajafunga shule na wengine washakuja. Kufika shuleni ndio sasa akauliza mwalimu, ndio akamwambia alikuwa amepotea kutoka January na wao walikuwa wanadhania ako nyumbani.
Na huko Embu, mvulana wa miaka 18 ameachiliwa na mahakama moja mjini humo kwa dhamana ya shilingi 200,000 kwa kumnajisi msichana wa miaka 14. Hii ni baada ya mwanamume huyo Joel Isatha kukanusha mashtaka dhidi yake. Kesi itatajwa tarehe 24 mwezi huu. Nixon Kisaka, K24, saa 1.